Riek Machar alivyoiweka Sudan Kusini njia panda. Upinzani nchini Sudan Kusini umetoa wito wa mabadiliko ya utawala dhidi ya serikali ya Rais Salva Kiir baada ya miezi kadhaa ya kuvunjika kwa makubaliano ya kugawana madaraka mwaka 2018 na makamu wa kwanza wa Rais Riek Machar na kuiweka nchi hiyo katika hatari ya vita vipya vya wenyewe kwa wenyewe. Chama cha Sudan People's Liberation Movement katika upinzani tarehe 15 Septemba pia kilitangaza serikali ya Kiir kuwa ni haramu. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Sheria kupendekeza Machar afunguliwe mashtaka ya uhaini, mauaji na hata uhalifu dhidi ya binadamu. Machar amekuwa chini ya kifungo cha nyumbani tangu Machi. Baadaye Kiir alimvua Machar wadhifa wake wa makamu wa kwanza wa rais. Serikali imemtuhumu Machar na washirika wake takribani 7 ambao wanakabiliwa na mashtaka sawa na hayo kwa kupanga mapigano mabaya mwezi Machi kati ya jeshi na wanamgambo wa kabila la Nuer wanaofahamika kama jeshi la White katika mji wa Nasir kaskazini mashariki mwa jimbo la Upper Nile. Takribani wanajeshi 250 waliuawa. Wachambuzi wanasema matokeo ya kesi ya Machar yanaweza kuamua sio tu hatima yake bali pia makubaliano ya amani yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2013 hadi 2018.